Sharifu Majini, elimu kwa wote.
Watu hawa special watatuhadithia yapi yaliyofunguka katika maisha yao baada ya kutumia maji haya. Hawa watakuwa mashuhuda. Mashuhuda kwa sababu niliwaambia tuna dua kubwa ya kuchinja ngamia na inakuja, na tutazungumza pia na wafadhili wetu mbalimbali ndani ya nchi na nje ya nchi ambao watatuchangia ngamia, kwa sababu ngamia gharama yake mpaka anafika hapa unanunua IST kwenye milioni 3 mpaka 4 na kumsafirisha na vibali, ni lazima tuje tuchinje ngamia ili mradi watu mambo yetu yafunguke, tuseme inshallah. Inshallah. Dua za namna hii ni dua nzuri sana na ni njema sana kwetu. Ni njema kwa sababu watu tumekuja kwa nia moja. Mimi nikuulizeni swali, miongoni mwenu hapo kuna mtu ambaye alijua kama leo tunachinja ng'ombe? Labda kama kuna mtu ambaye yuko kwenye ukurasa wangu wa Instagram na YouTube pamoja na WhatsApp, huyo ndo anaweza akawa anajua, lakini wengi najua mmekuja hamjui. Mlijua kama kutakuwa na sadaka leo? Jumapili iliyopita tulipata sadaka pia. Kuna ambao walijua kama kuna sadaka itatolewa japo kidogo? Hakuna. Maanake hizi ndio dua nzuri. Dua mbaya ni ile ya kujiandaa, inakuharibu ubongo wako mkubwa wa medula oblongata. Unajua kwamba unaenda kwa Sharifu kwa ajili ya dua na sadaka. Sasa dua mbaya ile haifai. Dua nzuri ni ile ambayo unaondoka unaenda kwa nia na haujajua kuna kitu gani kitatokea. Na laiti tungeitangaza hii dua basi tungejaa mpaka chini kule. Uongo kweli?
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم بفضله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.